Na mtazamaji, Kimani Ichung'wah ameweza kuvunja mioyo ya Wakenya wengi. Hii ni baada ya kutangaza ya kwamba katika bunge la kitaifa hivi sasa kuna mswada mpya ambao Mheshimiwa Rais William Ruto na uongozi wake wa serikali Kenya Kwanza wameweza kubuni. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Na mtazamaji, mswada wa fedha wa mwaka 2023 na 24 chini ya uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza inayoongozwa na Mheshimiwa Rais William Ruto, kwa kweli mswada huu wa fedha haukuweza kupitishwa. Hii ni kutokana na pingamizi ambao Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aliweza kuomba wabunge wake kutoka mrengo wa Azimio la Umoja waweze kuangusha mswada huu wa fedha wa mwaka 2023 na 24 chini ya uongozi wa serikali Kenya Kwanza. Vile vile mahakama ya juu nayo iliweza kupinga mswada huu wa fedha mwaka 2023 na 24, ambapo iliweza kuwa pigo kubwa kwa Mheshimiwa Rais William Ruto na uongozi wake wa serikali ya Kenya Kwanza. Ila kwa mujibu wa taarifa za hivi sasa zinazotufikia katika dawati letu la habari ni kwamba Kimani Ichung'wah ameweza kubaini na kuweka wazi kwamba baada ya mswada huu wa fedha mwaka 2023 na 24 kutofaulu kama alivyoweza kupanga Mheshimiwa Rais William Ruto, hivi sasa Mheshimiwa Rais William Ruto ameweza kutoa mswada mwingine wa fedha mwaka 2023 na 24 ambao ni lazima utaweza kupitishwa na utaweza kutumika katika taifa hili la Kenya. Je, mtazamaji, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ataweza kupinga mswada huu mwingine ambao umeweza kuachiwa rasmi na Mheshimiwa Rais William Ruto, ama mswada huu wa fedha lazima utaweza kutumika kama alivyoweza kusema Kimani Ichung'wah? Ningependa uweze kusubscribe, pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.